Asante,
Asante,
Bwana, asante,
asante,
asante, Yesu, asante, asante.
Yesu, asante, asante. Mungu asante kwa ajili ya neema hii ambayo umeiachilia majira haya ambayo Mungu umeruhusu watoto wako tupate nafasi ya kusemezana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe astahilie kupokea sifa hizi, heshima na utukufu ila peke yako. Na kwa sababu ya ishara hii ambayo Mungu unaiachilia ndani yetu kwa Roho Mtakatifu inayotujulisha ya kwamba Mungu unastahili sifa, Mungu unastahili heshima, Mungu unastahili mamlaka, Mungu unastahili kunyenyekewa, unastahili kupewa ibada. Tujalie mfalme amani mahali hapa watoto wako, ili katika kile ulichokikusudia kifike kule ambako Mungu unataka kifike. Sante kwa sababu uko tayari kututumia. Sante kwa sababu pia uko tayari kunitumia kama chombo kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako. Nijalie mfalme amani kwa kunipa nguvu. Nijalie mfalme amani kwa kunipa nafasi ya imani ya kukibeba kile ulichonipa sawasawa na kukifikisha. Sante kwa sababu ya kila mmoja anayenitazama ambaye Mungu aliye hai ametega sikio na yuko tayari kwa ajili ya kusikia. Mjalie uwezo wako na nguvu yako iweze kumfunika, ili Mungu apokee kile ulichokikusudia kwa ajili ya wakati huu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anza pamoja nasi siku hii ya leo ya tatu, ambayo Mungu aliye hai kwa neema yako uko tayari kwa ajili ya kutufikisha pale ulipokusudia, na mkataa adui na kumpinga, ambaye Mungu ataharibu kusikilizisha hiki ambacho Mungu nakitaka. Masikio ya watoto wako yapate nafasi ya kufunguliwa ili yapate kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Siku hii ya leo Mungu naiweka mikononi mwako. Bariki vifaa ambavyo vinapeleka mawimbi mahali ambapo Mungu nataka yafike. Bariki mfalme amani, vitie nguvu, vifanye kazi sawasawa na vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru wewe ambaye umekuwa tayari kwa ajili ya kufuatilia semina hii, ambapo leo ni siku yetu ya tatu toka tumeanza tangia ile siku ya tarehe 2 na kufuata na utaratibu ambao tumejiwekea wa kuruka baadhi ya siku, lakini tuhakikishe tumetembea katika zile siku tano tulizonazo. Na leo namshukuru Mungu kwamba ni siku ya tatu. Wale ambao wamekuwa wakifuatilia mara kwa mara wanajua kwamba somo letu lina kichwa kinachosema mambo ya kuzingatia, mambo ya kuzingatia zamani hizi za uovu. Na msisitizo mkubwa tulikumbushana hata siku ya pili kwamba somo hili limebeba ujumbe wa Mungu kujulikana, lakini limebeba ujumbe wa Mungu kumsaidia mwanadamu kwa ajili ya kukomboa wakati. Kwa maana ya malengo mawili, Mungu ajulikane, lakini nyakati ambazo Ibilisi ameziiba, ambazo Mungu aliachilia kwa watoto wake, Mungu aweze kuziachilia kwa upya nyakati, wakati ukombolewe. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu tumegundua ya kwamba watu wengi wanaishi ulimwenguni, lakini nyakati zimeshatekwa na adui, na kwa sababu hiyo wanapata maelekezo kwa adui, na ili wasipate maelekezo huko ni lazima zikombolewe nyakati, lakini nyakati haziwezi kukombolewa isipokuwa lazima Mungu ajulikane. Akishajulikana mtaani, akishajulikana kwenye maisha binafsi, inakuwa ni rahisi kwa ajili ya ukombozi wa nyakati kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nitakumbusha mambo machache. Wakati siku ya kwanza, mfano wetu mkubwa tuliangalia kwenye kitabu cha Hagai, na msisitizo mkubwa juu ya Mungu kujulikana na ukombozi wa nyakati, tuliona ya kwamba yako mambo ambayo zamani hizi za uovu yapo na yanapewa kipaumbele na wanadamu, na kwa sababu yanapewa kipaumbele na wanadamu na yamekuwa na influence kubwa kwa watu, na watu wamekuwa wakiyafuata sana hayo mambo, na niliweza kuyataja kwenye ile siku ya kwanza. Lakini msisitizo wa mfano wetu tuliangalia kwenye kitabu cha Hagai.
ambapo pointi yetu ya kwanza ya mambo ya kuzingatia tuliangalia kwamba ili uweze kumwona Mungu kwenye maisha yako, Mungu kujulikana na Mungu kusaidia kukomboa wakati, tuliangalia kwamba ni lazima umtafute Mungu kwanza, yaani Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Na tuliangalia kwenye kile kitabu cha Hagai ambapo msisitizo wa ujenzi wa hekalu unatolewa kwa kinywa cha nabii, Mungu anaachilia, lakini ndani yake tukaona msisitizo wa Mungu kutafuta nafasi kwenye maisha ya watu, si tu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba kama nyumba, lakini anasisitiza kwa ajili ya kutafuta nafasi yake juu ya mioyo ya watu wa zamani zile, lakini anatafuta uhusiano wa karibu na hao watu, akiwasisitiza kwa habari ya huo ujenzi. Lakini ndani yake tukaona siku ya pili, ambayo siku ya pili tunaweza kuangalia mambo ya kuzingatia zamani za uovu kwa pointi ya pili, ambayo ilikuwa inasema tafuta msaada kutoka kwa Mungu. Tafuta msaada, lakini pia pokea msaada kutoka kwa Mungu, kwamba ndani ya zamani hizi za uovu hakuna namna unaweza ukavuka isipokuwa ukishajua kwamba ni nyakati za uovu. Na nilisema kwamba sauti kubwa iliyoko mtaani kwenye nyakati za uovu ni shetani anatawala. Vile kazi zote za matendo ya giza yanatawala, kwa sababu ni zamani za uovu. Uovu umekithiri na anayetawala kwenye uovu ni adui. Na kwa sababu hiyo, ili uweze kupita na kuvuka katika hili eneo, nilisema ni lazima sasa Mungu awe wa kwanza. Ni lazima utafute msaada kwa huyo uliyemfanya kuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Si tu kutafuta msaada, anapokuja na msaada, kubali, pokea msaada kutoka kwake. Imekuwa ni vigumu sana kwa watu wengi, na wengine wamekuwa wakiwa na msukumo wa kutafuta msaada kutoka kwa Mungu, lakini Mungu anapoachilia msaada ni wachache wanaoweza kupokea. Na zinakuwepo sababu nyingi, wengine wanashindwa kupokea kwa sababu hawajui kwamba huu msaada ni Mungu anauleta. Kwa wanabaki kwenye wimbi la kutafakari na kujiuliza kama huu ni msaada umetoka kwa Mungu au umetoka wapi. Lakini kumbe Mungu anaachilia msaada. Na ndio maana hata tuliangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, tukiangalia msisitizo kwa mtu anaitwa Nuhu, ambaye maandiko kwenye ile sura ya 6 yanasema katika wale watu zamani zile za uovu, katika kipindi cha Nuhu, wale watu walikuwa wamekufa kiroho, walikuwa na mahusiano mabaya na Mungu, walikuwa wameharibika, walikuwa wenye dhuluma, walikuwa wenye kumkataa Mungu. Lakini Mungu akaona Nuhu anapata kibali, akapata kibali na akawa mwenye haki, lakini akapata neema mbele za Mungu. Mungu akaachilia maagizo, akaachilia ujumbe, na ule ujumbe alioachilia, Biblia inasema ya kwamba yalikuwa ni maelekezo tosha ya kuwakomboa watu zamani zile za uovu. Lakini kwa sababu wale watu walikuwa katika hali ya uovu, walishindwa kutambua msaada ambao Mungu ameuachilia kwa Nuhu. Na kwa sababu wameshindwa kutambua, walisikia kwa masikio yao, lakini hawakuelewa. Na kwa sababu hawakuelewa, basi Mungu akawaangamiza wote. Na ndio maana hata kizazi hiki ni vivyo hivyo. Mungu anaona jinsi ambavyo mambo yanaenda katika ulimwengu wa sasa. Ni mambo ambayo ni ya uasi, watu wamejaa dhuluma, wamejaa matendo maovu, dhambi imekithiri. Kila kitu ambacho ni kibaya ambacho Mungu hakipendi ndicho kinachotendeka. Na kwa sababu ndicho kinachotendeka, watu wameshaanza kuona ni mambo ya kawaida na hata hawashtuki. Na kwa sababu hawashtuki, Mungu amekuwa wa kwanza kuachilia maelekezo. Anaachilia jumbe, anaachilia neno lake linapita kwa watumishi mbalimbali, ili kusudi wakumbushe ulimwengu juu ya nyakati tulizo nazo, kwamba hizi ni nyakati za uovu. Na kwa sababu ni nyakati za uovu, basi Mungu anatuma maelekezo, lakini ni watu wachache sana, ni watu wachache sana ambao wanayatii, si tu kutii, lakini kuyasikia yale maelekezo, kwa sababu wamekuwa tu wakisikia tu kama watu wanaongea, lakini hawatambui kinachosema. Na ndio yale maandiko yanasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni. Lakini kwa nini? Kwa sababu wamejaa matendo ya dhuluma, ya uovu. Kwa inakuwa ni ngumu kuwa na muunganiko wa wao na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Hagai anasema, Bwana anasema hivi, sitafakarini njia zenu. Lakini kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye mfano wa Nuhu, Mungu anasema ya kwamba aliiona dunia na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili ameharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Kwa kule anasema tafakarini njia zenu, alafu huko anasema kila mwenye mwili ameiharibu njia, amejiharibia njia yake duniani. Kwa nini? Kwa sababu hakuna ambaye anamjua Mungu akashindwa kuiona njia au kuiona njia na kuifuata. Lakini wachache ambao wamemkataa Mungu ni rahisi sana kufuata njia zao na kuharibu njia ambayo Mungu alikuwa ameiachilia ndani yao. Lakini katika zamani hizi za uovu, ili uweze kupita na kuvuka, ni lazima njia yako isafishe. Isafishe njia yako, ili ukiisafisha hiyo njia itakuwa ni rahisi Mungu kujulikana, itakuwa ni rahisi zamani hizi za uovu kukomboa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mambo machache ambayo nimeweza kuyakumbusha, lakini siku hii ya leo nataka tuweze kugusia jambo moja ambalo nililigusia siku zote mbili nikijaribu kufafanua kwa habari ya zamani hizi za uovu na nyakati za mwisho. Nilisema zamani hizi za uovu na nyakati za mwisho ni kitu kinachofanana, lakini zamani za uovu ni dalili ndani ya nyakati za mwisho. Na kwa sababu zamani za uovu ni dalili katika nyakati za mwisho, basi uwe na hakika kwamba ziko ishara mbalimbali ambazo Mungu aliziachilia kwa wanadamu, ambazo katika hizo ukiziona inakuwa ni rahisi kujua kwamba zamani hizi za uovu ni zile ambazo ni nyakati za mwisho, au zamani hizi za uovu ni njia tu ya kuelekea nyakati za mwisho, au zamani hizi za uovu ni kipindi tofauti kabisa na nyakati za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tuko zamani za uovu, lakini tuende kuangalia, je, hizi zamani za uovu zinafananaje na nyakati za mwisho? Na zamani za uovu manake ni kipengele katika nyakati za mwisho kinachoashiria kwamba uovu umekithiri katika ulimwengu. Na kwa sababu umekithiri, manake yako matendo ya uovu ambayo hayo tukiangalia kwa upana wake yanaweza yakatupa ishara ya nyakati za mwisho. Na tukijua nyakati za mwisho ni kitu cha namna gani, basi iwe na sababu ndani yetu ya kuwa na hakika ya kwamba kama ni nyakati za mwisho tunatakiwa tufanye nini, au vipaumbele viwe ni nini, au tunapewa ishara gani kama tutajua nyakati za mwisho, au kama tutajua zamani za uovu, msisitizo utakuwa ni nini? Je, tutabaki kwenye msisitizo wa Mungu kujulikana, au msisitizo wa Mungu kutusaidia kukomboa wakati, au tutachagua msisitizo mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Tutaongozwa na kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza. Lakini ikumbukwe tulisema kwamba kitabu cha Waefeso sura ile ya 5 mstari ule wa 15 mpaka 21 ndio ambao tulitembea nao kwa muda mrefu, nao nitasoma halafu tuweze kuendelea na Timotheo. Nitasoma kwa sababu ndicho kitabu ambacho tunatembea nacho. Waefeso 5:15 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Nilisema hili ndiyo neno ambalo tunatembea nalo mpaka tunamaliza semina yetu. Ndani yake nilisema kuna msisitizo wa mambo matano. Jambo la kwanza nilisema msisitizo ni kwamba zamani hizi za uovu ni lazima tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, tufahamu kwa habari ya Roho Mtakatifu, alafu tukumbuke kuhakikisha tunajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Jambo lingine nisema lazima tujue kwa habari ya kusemezana, lakini kwa habari ya kushangilia, lakini pia nilisema kwa habari ya kumshukuru Mungu. Alafu jambo la mwisho nilisema kwa habari ya unyenyekevu. Ni vitu ambavyo vipo kwenye package hii ya kitabu cha Efeso sura ile ya 5 mstari wa 15 mpaka 21, ambapo nilisema ndicho tutakachotembea nacho na yaliyomo ndani ndiyo tutakayotembea nayo, yanatusaidia kutupa pointi moja moja mpaka tunamaliza. Wakati jambo la kufahamu ni nini mapenzi ya Mungu ilitupa nafasi ya kujua kwamba tunatakiwa tumtangulize Mungu, ikatupa pointi ya kwanza ya mambo ya kuzingatia kwamba fahamu ni nini mapenzi ya Mungu, manake mtafute Mungu kwanza. Jambo la pili, kumfahamu Roho Mtakatifu na kupata nafasi kujazwa na nguvu zake, ikatupa nafasi ya pointi ya pili, ambayo pointi ya pili ilisema pokea msaada. Manake tafuta msaada na pokea msaada kutoka kwa Mungu. Tafuta na pokea msaada kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Roho Mtakatifu na kujazwa na nguvu zake ikazaa hiyo pointi, kwa sababu huwezi kutafuta msaada, huwezi kupokea msaada kutoka kwa Mungu au kwa Mungu kama ndani yako hakuna ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu zake, kwa sababu ni vigumu sana kujua yaliyo mapenzi ya Mungu kama ndani yako hujajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni vigumu sana kufahamu mambo ya Roho, kwa sababu Biblia inasema Mungu ni Roho na wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu kama roho, na baada ya kumwabudu kama roho kwa kumtanguliza, alafu unatafuta msaada kutoka kwake, manake ili upate muunganiko wa kujua msaada unapata au upati, ni lazima kwanza Roho Mtakatifu ajae kwa wingi ndani yako, ili akufahamishe mambo ya rohoni, ili akupe muunganiko wa mambo ya rohoni, ili akupe nafasi ya kufahamu mambo ya rohoni. Ukishafahamu ndio utajua ya kwamba hapa naweza kupata msaada au siwezi kupata msaada, na inakuwa ni rahisi kujua Mungu anatoa msaada wa namna gani, kwa sababu utakuwa umefahamu namna gani unaweza ukaingia kwenye ulimwengu wa roho. Sasa jambo la leo, kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Lakini fahamuni neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, somo letu linasema kwa habari za nyakati za zamani za uovu, na kwenye uovu mambo yanayotawala ni yaliyochukizwa mbele za Mungu. Na tunapojifunza kwa habari ya siku za mwisho, dalili zake zimebeba utisho wa mambo ambayo hayafai. Maana yake mbele za Mungu ni mambo ambayo yakifanyika na mwanadamu ni chukizo, au mbele za Mungu mtu ambaye atajikomiti kuyatekeleza hayo anakuwa chukizo mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu zamani za uovu zinaachilia uovu, na nyakati za mwisho zimebeba uovu ndani yake, ambao katika huo ili mtu aweze kuvuka ni lazima awe na mambo ya kuzingatia ambayo yapo katika nyakati hizi za mwisho, kwa maana yapo katika kipindi hiki cha uovu. Pasipo hivyo inakuwa ni shida sana. Na Biblia inasema ya kwamba zamani hizi za uovu au nyakati hizi za mwisho, anasema kutakuwako na nyakati za hatari. Na kwa wakati mwingi sana tumekuwa mashahidi wa mambo haya kwamba nyakati za hatari tayari tumeshaziingia. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama wewe unaweza ukatoa jibu la namna gani, lakini kama ni nyakati za hatari tumeshakwisha kuziingia, na kwa sababu tumeshakwisha kuziingia, maanake mlango umeshagongwa, na kama sio kufunguliwa, basi kuna mahali tayari pameshaachilia ufa.
Kama sio ufa basi kumeshafunguka, maanake lango limesharuhusiwa la nyakati za mwisho kuanza kufanya kazi, kuwa operated kule ndani. Kwa nini? Kwa sababu kama ni nyakati za hatari zimeshaanza kuachiliwa, na ishara zingine ambazo tutaziona siku ya leo zimeshakwisha kuanza kuachiliwa, lakini kama ni utimilifu bado haujafikia mwisho, kufuatana na ishara tunazopewa na Mungu au tulizopewa na Mungu, ziko zingine bado hazijatimia, lakini zingine tutaziona leo zimekwisha kutimia, na zamani za uovu zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu siku za mwisho maana yake ambayo ni kwa ufupi, siku za mwisho inaelezea kipindi cha mavuno. Siku za mwisho inaelezea kipindi cha mavuno. Biblia inasema ya kwamba ufalme wa Mungu unafanana. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 24 mpaka 30. Ukisoma hapo, Biblia inazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu. Na inapozungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, uwe na hakika hata ninaposema kwa habari ya siku za mwisho au zamani hizi za uovu, uwe na hakika nazungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, lakini nahusianisha na wale ambao Mungu amewaumba ili siku moja wafaidi ufalme wake. Na kwa sababu hiyo Yesu alipoulizwa kwa habari ya ufalme wa Mungu unafananaje, akasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo 13:24-30 anasema ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mtu aliyepanda mbegu katika konde lake. Na Biblia inatoa ufahamu zaidi kwa habari ya kitu ambacho kimetumika kule ndani, kwamba kama ni mtu alikuwa anapanda mbegu, manake mpanzi wa ile mbegu anasema ni mwana wa Adamu, lakini konde anasema ni ulimwengu, wakati mbegu njema ni wana wa ufalme, na ile magugu manake ni wana wa yule muovu. Kwa kumbe katika ulimwengu huu tulio nao sasa, ambao unafananishwa na konde lake, lakini ndani yake kumbe tuna mwana wa ufalme, manake tunaye Mungu ambaye ndiye kiongozi ambaye anatuongoza, lakini ndani yake tunaye mwana wa uovu ambaye ni magugu, ambaye naye yupo anafanya kazi, ambayo kufuatana na Biblia yeye hana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu wetu aliye hai, yeye anao watoto, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba na kuwatengeneza na akawafanya kuwa watoto wake. Lakini adui hana watoto, hajawahi kuwa na hiyo mamlaka na hiyo nafasi ya kujitengenezea watoto, isipokuwa anachokifanya, Biblia inasema akapanda magugu katika shamba au ndani ya zile mbegu ambazo mwana wa ufalme amepanda mbegu njema. Manake yeye kazi yake ni kuwabadilisha wale wana wa ufalme waweze kuelekea njia yake. Kwa hiyo nilikuwa natoa mfano kwa habari ya jinsi ufalme wa Mungu unavyofanana, na ninarudi pia kwenye nyakati hizi za mwisho. Na ninaporudi kwenye nyakati za mwisho, nataka uzitazame kwa kufananisha na ufalme wa Mungu ambao unafanana na mtu aliyepanda mbegu kwenye konde lake, kwa maana ya kwamba kumbe siku za mwisho ukitaka kuzijua maana yake kiurahisi, maanake siku za mwisho ni kipindi cha mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpanzi ambaye alikuwa anapanda mbegu, ambaye Biblia inasema ni mwana wa Adamu, ambaye tunazungumza kwa habari ya Kristo Yesu, tunazungumza kwa habari ya Mungu mwenyewe, na kwa sababu yeye ndiye mpanzi, na anapopanda mbegu anasubiri kifike kipindi cha mavuno aweze kuvuna kile alichokipanda. Na hata ulimwengu huu tulio nao sasa, Mungu alikwisha kupanda mbegu, alishaachilia mbegu yake ndani yetu, na kwa sababu ameachilia mbegu yake, anatarajia kipindi cha mavuno kinapofika aweze kuvuna matunda kwenye mbegu ambazo aliziachilia kwenye maisha tuliyo nayo. Na kwa sababu hiyo, tunapokuwa tunafundishana siku zote kwa habari ya siku za mwisho, Manake tunafundishana kwa habari ya majira ambayo Mungu anakuja kwenye mavuno, anakuja kwenye mavuno. Na ndio maana Biblia inasema Yesu atarudi mara ya pili. Manake kama alikuja kwa ajili ya kupanda, sasa atakuja kwa ajili ya kuvuna. Na kwa sababu adui yupo, Biblia inasema hizi ni zamani za uovu. Na kwa sababu ni zamani za uovu, manake ni kipindi ambacho, daka vizuri, hii itakusaidia. Ni kipindi ambacho alipopanda mbegu yake yule mpanzi. Ni kipindi ambacho huku kwenye mfano tunaambiwa yalikuwepo majira ambayo wale walilala usingizi, wale watu walipolala usingizi, adui akapanda mbegu nyingine ambayo akapata, akaweka magugu, alafu ghafla kikajitokeza ngano na magugu. Lakini kwenye maisha tulio nayo sasa, baada ya Mungu kutupanda huku ulimwenguni, alipotupanda anasubiri majira ya mavuno, lakini kabla mavuno hayajafika, adui anapiga misere hapa katikati. Na kwa sababu adui anapiga misere hapa katikati, sasa ndio pale ambapo tunapata nafasi ya kukumbushana kwamba hiki ni kipindi ambacho haitakiwi ulale usingizi, kwa sababu ukishalala usingizi, hizi ni zamani za uovu ambazo adui anapiga misere, na kwa sababu anapita anapiga misere, anaweza kapanda mbegu ambayo ni mbaya, anaweza kaweka magugu ambayo akishayaweka utapata shida kwa ajili ya kutoboa maisha, utapata shida kwa ajili ya kuidhalisha hiyo mbegu njema, utapata shida kwa ajili ya kuleta matunda ambayo Kristo anayasubiria. Mwisho wake utashangaa ngano ambayo unaitarajia haitatokea, au matunda ambayo Kristo anatarajia hayatatokea kabisa. Kwa nini? Kwa sababu zamani hizi za uovu unaweza ukapita na upepo wa uovu ambao utakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni rahisi sana wale ambao walikuwa wanapalilia katika ule mfano, wanapopalilia waliona mbegu mbaya ipo kule ndani, wakaona magugu, wakapata shida kwamba kwa nini haya magugu yapo hapa, wakatamani wayang'oe, wakaenda kumwambia mpanzi, anawaambia yaache yakuwe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata zamani hizi za uovu watu wengi wanapata shida sana. Wanasema, kwa nini sisi ambao tunamtafuta Mungu sana hatufanikiwi? Mbona kama tunawaona wale ambao ndio wapo katika giza nene wanamtafuta shetani na mbinu za shetani, wamekuwa wakifuata matendo ya giza, mbona kama ndio wanaofanikiwa? Inakuwa kuwaje? Kwa nini? Kwa sababu hizi ni zamani za uovu. Hata kipindi kile yule mpanzi alisema acha vyote vikue, na nataka nikuambie mfano huu itakusaidia kwamba inawezekana yale magugu walikuwa wanaona yameota na yana nguvu sana kuliko hata ngano. Kwa nini? Kwa sababu iko hivyo. Unaweza ukaenda shambani mwako ukakuta nyasi zimeota vizuri na zimekuwa ni ndefu kuliko hata kile ulichokilima. Kama umelima ni mpunga au umelima ni maharage au umelima ni mahindi au umelima ni kitu chochote, unakuta kile kiko chini kidogo, lakini nyasi zimekuwa ndefu kiasi cha kwamba usipopalilia kile ulichokitengeneza kinaweza kikafukiwa na nyasi. Kwa nini? Kwa sababu zamani hizi za uovu, nataka nikwambie, wako watu ambao watakuja, wataonekana katika uso wa dunia kwamba wana mafanikio sana, na utavutiwa na utatamani kupata mafanikio walionayo, lakini uwe na hakika hayo ni magugu ambayo yanaota na spidi kubwa sana, ili yalete matamanisho, uweze kutamani. Na ukisha tamani tu magugu ukaanza kung'oa ngano ili magugu yabaki, uwe na hakika hauwezi ukavuna kitu. Utavuna nini? Ulipanda ngano, umetoa ngano, umeacha magugu, maanake utavuna magugu. Na ndio kitu ambacho kipo zamani hizi za uovu, kwamba watu wamekuwa wanaona adui ndio anayefanikisha sana, na kwa sababu anafanikisha sana wamekuwa wakimkimbilia, alafu mwisho wake hawavuni, isipokuwa wanaishia kwenye uharibifu na wanajuta na hawana nafasi ya kubadilika, kugeuka. Wanapokuwa wanataka kugeuka, wanajaribu kumhamisha shetani ili awatoke, alafu wamfuate Mungu, wanakuta hawawezi. Kwa nini? Nguvu ya kumhamisha shetani hawana. Na sisi wana wa ufalme tumepewa mamlaka ya kuikataa, za kuipinga dhambi, hata kama ni kila namna ya ushawishi unaukataa ukutoke, na unaweza ukatoka. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameachilia kitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni zamani za uovu. Tunahitaji kuwa na akili, kuwa na hekima, kuwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kuvuka mahali hapa. Lakini pasipo hivyo Ni rahisi kupotea kwa sababu zamani za uovu, uovu ndio una sauti na una vivutio vingi sana ambavyo usipokuwa makini utakimbilia huko ukijua ndio kuna msaada, kumbe hakuna msaada. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Lakini ukiendelea mbele anasema hizo nyakati za hatari zitakuja kwa sababu zamani hizi za uovu, adui, anasema Ibilisi ametupwa chini. Zamani hizi zitakuwa za hatari. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi shetani ametupwa chini. Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari ule wa 7 mpaka wa 9 anasema Ibilisi yule nyoka, yule joka mkubwa ambaye tunamwita nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi, ambaye ni shetani, ametupwa chini, ikiwa ni baada ya vita kuu kutokea kati ya malaika na lile jeshi la malaika Gabrieli akiwa na jeshi lake la malaika, akiwa kwenye mapambano na Ibilisi na jeshi lake. Wakiwa kwenye hayo mapambano, ushindi ulipofika kwa malaika Gabrieli pamoja na jeshi lake, walimhamisha shetani wakamtupa chini. Walipomtupa chini, Biblia inasema hapo ndipo zamani hizi za uovu na siku hizi za mwisho zimekuwa ni siku za hatari. Kwa nini? Kwa sababu aliyetupwa chini ana hasira. Biblia inasema ya kwamba Ibilisi ameshuka kwenu akiwa na hasira kali, akijua ya kwamba kipindi kifupi cha kukaa huku duniani kinamuhusu, hatakaa milele, ila amepewa kipindi. Na ndio maana siku zilizopita nilisema zamani hizi za uovu, kitu kinachoashiria ishara ya mamlaka sio shetani, kinachoashiria ishara ya mamlaka sio Mungu, isipokuwa ni nyakati. Kwa katikati ya nyakati yako maamuzi na maelekezo ndani yake ambayo yatatoa taarifa ya kwamba anayetawala ni Mungu au ni shetani, lakini nyakati kwanza. Na ndio maana Ibilisi, Biblia inasema ana hasira kubwa, ana hasira kali. Kutupwa kwake ulimwenguni, hasira yake ni kwamba anapiga mahesabu, anaona ana kipindi kidogo sana cha kukaa. Na kwa sababu ana kipindi kidogo sana cha kukaa ulimwenguni, kwa hiyo anachukua kila hatua za kuhakikisha hiki kipindi alichopewa, kwa sababu hiki kipindi hawezi akakiongezea. Mungu ameachilia hiyo nafasi, ndio hiyo hiyo inatosha. Kwa hiyo anapambana kila mbinu za kuhakikisha anawahamisha watoto wa mwana wa ufalme, anawageuza ili naye awe na watoto wake. Na ndio maana kwenye jeshi la malaika ambalo Mungu alikuwa amelitengeneza, shetani alipopata nafasi ya kuwa shetani, uwe na hakika kutoka peke yake, alishawishi na jopo kubwa la malaika ambao akaambatana nao wakawa ndio wafuasi wake hata hivi leo. Kwa hiyo hata sasa alipopewa kipindi cha muda mfupi kuwepo duniani, amekuwa akifanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Na ndio maana hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza, pengine ni mhubiri au pengine unafanya injili kwa namna yoyote ile, ni mwimbaji au unafanya injili kwa namna yoyote, umeajiriwa ofisini au umepata kazi ambayo umeianzisha mwenyewe kwenye eneo fulani, injili unaoipiga kwa kufanya matendo yaliyo mema kwenye eneo hilo, uwe na hakika inahitajika bidii, uwe na bidii kubwa sana katika kujituma kufanya hiyo kazi ya Mungu mahali hapo. Kwa nini? Kwa sababu una kipindi kidogo sana cha kuishi ulimwenguni. Biblia inasema tumepewa miaka 70 hiyo ya neema, lakini ndani yake kama itakuwepo miaka mingine ya kuongezewa zawadi, itakuwa ni furaha kubwa sana kwako kusogeza, lakini ndani yake uwe na hakika kipindi hicho ni kifupi sana, ni kipindi kidogo sana ambacho kifananisha na kipindi ambacho shetani amepewa. Shetani amepewa muda mwingi sana, lakini wewe umepewa muda mdogo sana kuwepo ulimwenguni, lakini shetani ambaye amepewa muda mwingi, yeye anauona ni muda mdogo. Anafanya kila namna ya mbinu kuhakikisha anaharibu ulimwengu, kwa sababu ndio mkakati wake. Lakini wewe ambaye una muda kidogo, haufanyi haraka na namna ya bidii na kujiwekeza kwa ajili ya kufanya kazi ambayo Mungu amekuitia ukiwa ulimwenguni, ili katika hicho ambacho unakifanya Mungu ajulikane. Unachokifanya Mungu akusaidie kukomboa wakati. Unafikiri nini maana ya kukomboa wakati?
Maana ya kukomboa wakati ni kwamba kwa sababu upo kwenye mlengo wa Mungu, upo katika kutekeleza kusudi la Mungu, Mungu atahakikisha kama miaka yako ya kuishi ilikuwa 70, atakuongezea mingine 75, au atakuongezea mingine 20, au atakuongezea mingine 30, kwa sababu anakomboa wakati, kwamba zamani zile za uovu kuna muda uliibiwa, ulishindwa kujitambua mapema, ulikuja kujitambua ukiwa na miaka 20, ilitakiwa ujitambue ukiwa na miaka 10, 12, 13. Kwa ile miaka mingine 7, 8 iliyoachwa pale katikati, anakuja kukuongezea kule mbele kwamba ile miaka ambayo haukufanya kwa sababu ulikuwa zamani za uovu, sasa anakuongezea huku ili ufanye tena. Hebu kumbuka kwa habari ya Ezekieli ambaye nyakati zake zilipofika na ujumbe umekuja, Mungu akamwongezea siku ili apate kukomboa nyakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zamani za uovu zina sauti yake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni hivyo, maana tuwe na bidii, tusiache kuwa na bidii katika kuhakikisha tunayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Leo nilitamani sana kwamba nitaje dalili kadha wa kadha ambazo zitatusaidia kwa ajili ya kujua zamani za uovu zipoje na tuishi namna gani ili tuweze kuwa na ushindi zamani hizi za uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nitataja kwa ufupi dalili hizo zilizopo. Dalili ya kwanza, tunapojifunza kwa habari ya zamani za uovu, na nimekuambia tunajifunza kwamba zamani za uovu hizi zimebebwa katika mithili ya kutazama nyakati za mwisho au siku za mwisho. Na ninaposema kwa habari ya siku za mwisho, maana yake nazungumza kwa habari ya kipindi cha mavuno kinachokuja. Biblia inasema katika hicho kipindi cha mavuno ambacho kinakuja, uwe na hakika. Jambo la kwanza anasema ni imani. Ishara ya kwanza ni imani. Naposema imani, Biblia inasema kwa moyo mtu huamini, kwa kinywa mtu anakiri anapata wokovu. Kwa nini mtu kwa moyo anaamini? Kwa sababu imani iko moyoni, na kwa sababu iko moyoni, imani ndio inayotoa nafasi ya kumjua Mungu katika upana wake. Maana mambo yatarajiwayo yanajulikana na kupewa hakika kwa imani. Imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo pengine yale yasiyoonekana na yale yanayoonekana pia. Lakini katika hayo tunaambiwa kwamba dalili au ishara mojawapo ya nyakati za mwisho ni kipengele cha imani. Kwa nini? Kwa sababu imani ndio inatuunganisha na Mungu. Kwa katika kuhakikisha nyakati za mwisho zinatambulika ni imani yako. Imani yako katika namna gani? Biblia inasema watu wengi watajitenga na imani. Kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Biblia inasema watu watajitenga na imani. Kwa imani kama moja kati ya ishara ya siku za mwisho. Kwa uwe na hakika, kama ninataja hivi, uwe unapiga mahesabu, unaangalia katika ulimwengu tulio nao. Hivi je, watu wamekuwa wenye kuifuata imani sana au wengi wamekuwa wakijitenga na imani na kutafuta vya kutafuta? Na Biblia inafafanua kabisa kwamba watu watajitenga na imani kwa sababu ulimwenguni huu kuna kitu kinaitwa roho zidanganyazo. Manake ziko roho zinazoachilia udanganyifu kwa watu, na kwa sababu zinaachilia udanganyifu, watu watazifuata hizo roho na watajitenga na imani ambayo tumeipokea, ambayo Kristo Yesu ameiacha. Lakini haitaishia hapo, ni kwamba watajitenga na imani kwa sababu yako mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo mafundisho ya mashetani, alafu kuna roho zidanganyazo zitawaharibu mifumo katika imani zao, na watajikuta hawamwamini Mungu tena, wanaamini kitu kingine. Na katika ulimwengu huu tulio nao, ili ujue hii ni ishara ya nyakati za mwisho, ulimwengu huu tulio nao, watu wamekuwa wakidanganyika na mafundisho ya mashetani. Fuatilia nchi uliopo, utaweza kuona kwamba yako mafundisho ya mashetani yapo ulimwenguni na ni mengi, na wengine wamekuwa wakijidhihirisha hata kwa macho ya nyama. Unaweza ukasema kabisa hapa haya ni mafundisho ya kishetani. Wengine mpaka uingie katika ulimwengu wa roho ujue upana wa mambo, lakini uwe na hakika kwa imani kwamba watu bado wanadanganyika.
kiasi cha kwamba unaweza hata ukapata hasira unapoona wimbi la watu limekumbwa na janga la namna hii la kujitenga na imani. Wamekuwa wakipotoshwa na roho zidanganyazo, wamekuwa wakipotoshwa na mafundisho ya mashetani. Makanisa mengi yanaitwa makanisa yanaanzishwa, lakini ndani yake ni makanisa ambayo yanafundisha na yamepandikizwa roho zidanganyazo na ni mafundisho ya mashetani, na watu wamekuwa wakiyafuata na wanayafanya matendo ya kishetani katika makanisa hayo. Kwa nini? Hizi ni zamani za uovu. Usishangae, changamka unapoona vitu kama hivyo. Changamka, afu ukishachangamka hakikisha unamtafuta Mungu ajulikane, alafu unahakikisha Mungu anakupa nafasi ya kukomboa wakati. Hiyo ni dalili ya kwanza, imani. Imani, watu wanajitenga na imani. Jambo la pili ambalo nimeliweka katika namna ambayo ni mambo mengi katika jambo moja. Jambo la pili, utaona vita, utaona njaa kali, utaona matetemeko makubwa ya ardhi, utaona magonjwa hatari ya kuambukiza ambayo kwa jina lingine unaweza ukasema magonjwa kama tauni. Utaona magonjwa kama korona. Ni magonjwa hatari ambayo yakitokea yanatikisa ulimwengu. Unaweza ukawa shahidi kama wewe ulishuhudia haya mambo katika taifa lako. Uliona jinsi korona ilipoingia mjini, kila mtu alikuwa na hofu yake, kila mtu alitikiswa, mifumo ilitikiswa, kila kitu kikatikiswa, wakuu wa dunia wakatikiswa, kiasi cha kwamba hakukuwa na namna ya utulivu katika maeneo, isipokuwa kilichokuwa kinatokea ni kwamba ni dalili tu ya nyakati za mwisho inaonekana. Magonjwa ya kuambukiza, matetemeko. Tumeshuhudia matetemeko makubwa ya ardhi ambayo yanajitokeza katika mataifa fulani fulani, ambayo yanaachilia maafa makubwa kabisa, kuonyesha kwamba hizi ni zamani za uovu. Kaa tayari kumhamisha shetani, alafu kumfanya Mungu ajulikane. Lakini si hilo tu, tumeona njaa kali mataifa mengine, mpaka taifa lingine linaingilia kati kutoa msaada kwenye taifa hilo. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni zamani za uovu, zinatoa tahadhari ya kwamba msitegemee kwamba mnaweza mkawa mnavuna kila wakati. Kuna majira mnaweza mkakoma, na kwa sababu mmekoma hamtakuwa na msaada kama hamtamwita Mungu. Kwa hiyo inapokuja hiyo ishara vita, tunaona hata sasa nazungumza, kuna mataifa yanapigana huko kila siku, hakuna siku ya kupumzika. Kwa hizi ni zamani za uovu, na hizi ndio ishara zake. Na si tu hivyo, ni siku za mwisho, ni kipindi cha mavuno kimekaribia. Adui anapiga step katikati ili tusije tukapata mavuno, ili Mungu asije akapata mavuno. Kwa adui anapiga step haraka haraka hapa katikati. Hiyo ni ishara ya pili ambayo imeambatana na mambo mengi, lakini ishara ya tatu ni upendo. Hivi ni vitu ambavyo Mungu anavipenda sana kama miongoni mwa sifa zake. Tunasema katika imani Mungu ni mwaminifu, lakini katika upendo Mungu ni mwenye upendo. Lakini hizo hizo zinageuka kuwa ishara za siku za mwisho. Maanake yale mambo ambayo ni ya kimungu yanageuzwa na huyu adui kuyafanya kuwa ya kwake. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kipengele cha upendo Biblia inasema, Timotheo wa pili 3 mstari wa 2 mpaka ile mstari wa 5, Biblia inasema kwa habari ya upendo kwamba watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kwa katika upendo kutageuzwa, si tu kwa sababu ya kwamba Mungu yupo tumpende Mungu. Watu wataanza kujipenda wenyewe. Na ukishaanza kujitanguliza wewe ni vigumu kumtanguliza Mungu. Na unapoanza kujitanguliza wewe ni vigumu kumtanguliza mtu mwingine. Kwa watakuwa wenye kujipenda wenyewe, alafu ghafla watahamisha pendo la Mungu, wataanza kupenda pesa. Kwa unaweza ukashangaa ulimwengu tulio nao, watu wanajipenda, wanajitanguliza wao. Kama ni hatari anataka apone yeye kwanza, kama ni anataka apate yeye kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni zamani za uovu. Lakini wamekuwa wenye kupenda pesa, yuko tayari akatae hata kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu kuna kazi fulani ambayo ina pesa kubwa sana. Yuko tayari kukataa kumwakilisha Mungu kwa sababu anapewa pesa ili afanye matendo maovu. Kwa hiyo yuko tayari kuwa na kiburi au kuwa kumpinga fulani. Yuko tayari kufanya yale matendo ambayo hayampendezi Mungu kwenye eneo ambalo aliweka nadhiri kwamba atafanya matendo mema, lakini kwa sababu kuna pesa ameiona, anahamisha upendo, anapeleka kwenye pesa. Lakini si hilo tu, Biblia inasema watu watakosa mshikamano. Watakosa mshikamano. Cheki kwenye familia yako. Kwenye familia yako mna mshikamano kiasi gani?
Kama nyie mna mshikamano, cheki jirani yako, cheki watu walio katika mtaa wako, cheki watu walio katika mkoa wako, kwenye wilaya, cheki kwenye eneo ambalo unakaa. Angalia watu wote wana mshikamano. Utakuja kugundua kwamba wimbi kubwa la watu wamekosa mshikamano, na ni watu ambao wamekuwa wenye kuvurugana kila wakati. Kwa nini? Hizi ni zamani za uovu, ni dalili za nyakati za mwisho, ni dalili za siku za mwisho. Na kwa sababu ni dalili, watu wanakosa mshikamano, na kwa sababu wamekosa mshikamano, upendo umepungua. Lakini si hicho tu, unakuta ndani yake watu kwa sababu hawana upendo wanakuwa ni wachonganishi sana. Ni rahisi sana wewe kugombanishwa au kumgombanisha mtu na mwenza, kuwagombanisha watu ambao walikuwa katika lengo moja na wanafanya kwa upendo. Watu wanaingilia kati kuwachonganisha. Kila mtu ana hasira yake kwa sababu anajipenda mwenyewe, kwao hataki wengine wapendane. Hizi ni zamani za uovu. Mtu anapotazama anaona wale wanapendana, anahangaika kutafuta kila namna ya chachu itakayodumbukizwa kwa wale wanaopendana ili upendo ufutike. Kwa nini? Hizi ni zamani za uovu. Hakuna mwenye kutaka upendo uwepo kwa mtu. Na ili uweze kuona ishara ya namna hii, chunguza maisha yako wewe. Kama haujawahi wagombanisha watu, kuwachonganisha, kama hujawahi, Mungu akubariki sana. Lakini cheki watu wengine unaokuwa nao kanisani, unaokuwa nao kwenye kazi mahali, unaokuwa nao katika eneo fulani fulani ambalo unakuwa unapata nafasi ya kupumzika, unakuja kugundua kwenye kikundi chenu kila siku huwa mnakaa na kujadili na kumweka mtu kati ili muweze kumuonya kwa habari ya uchonganishi alionao. Watu wamekuwa wamekosa upendo, wamekuwa ni wachongezi sana. Lakini si hilo tu, lakini wema umepungua kwa sababu upendo hakuna, watu hawana wema, wamekuwa wenye kufanyiana vitu vya kikatili. Lakini si hicho tu, lakini watu wamekuwa wenye kupenda raha. Upendo wa Mungu umeondoka, hawampendi Mungu tena, wanataka raha za dunia. Tunaenda pamoja. Cheki mkoa huu wa Dar es Salaam, tutakuwa shahidi. Watu wanapenda raha sana, ambazo hizo raha uwe na hakika zinachukiza sana mbele za Mungu ukizifuatilia. Zipo raha zingine ambazo ni faida kwa Mungu na zinaleta utukufu, lakini wamekuwa wamezidi, wanafanya zile raha ambazo ni burudani sawa, lakini za kumkufuru Mungu. Kwani kwa sababu wanapenda raha, lakini upendo wa Mungu hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wamejaa unafiki. Cheki watu, marafiki zako wanaweza wakaonekana kama marafiki na unaoita marafiki, lakini ndani yake kuna wanafiki. Watu wanafiki sana, na wanajionyesha kama wana upendo, lakini ndani yake kuna unafiki mkubwa. Ukiona rafiki yako yupo katika mfumo huo, usihuzunike wala usilie wala usimkasirikie. Unachotakiwa kujua ni kwamba hizi ni zamani za uovu, na kwa sababu ni zamani za uovu, rafiki yako akiwa ni mnafiki, cheki kwenye moyo wako, hakikisha moyo wako usije ukaharibika. Moyo wako uelekee Mungu ili Mungu ajulikane kwenye unafiki wake, Mungu ajulikane ili umkomboe aweze kutoka katika hilo eneo la unafiki. Maanake pata nafasi ya kumwombea, ila usimkasirikie na kumtenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lingine la tatu, kama ishara ya nyakati au za siku za mwisho, ishara nyingine ni utii. Mungu anapenda utii, lakini kwa sababu huyu aliye katikati anayepiga mark time anageuza utii kuwa kitu kingine na kinakuwa ni ishara. Biblia inasema watu watakuwa ni wale ambao hawawatii wazazi wao. Sio kama unaelewa ninachosema. Cheki familia nyingi sasa, vijana. Ukiangalia vijana wa miaka kuanzia ngapi ngapi hapa, kizazi kimeibuka ambacho kimekuwa chenyewe ndio chenye ujuzi mwingi sana kuliko wale waliotangulia. Na kwa sababu hicho kizazi kinajiona kwamba kina ujuzi na kinajua mambo yote, uwe na hakika ulimwengu wa digitali umekikumba, umekivaa kiasi cha kwamba hata utii kwa wazazi wao hakuna, utii kwa watu wakubwa hakuna, utii kwa ajili ya wenye mamlaka hakuna. Kwa nini? Wanajiona wanajua kila kitu. Kwa hiyo ulimwengu umekosa utii, watu wamekosa utii, na kwa sababu wamekosa utii wao kwa wao, hawawezi kumtii Mungu, isipokuwa zamani za uovu, kwa sababu zinatoa maelekezo, ni lazima shetani hawakontrol hao watu. Maanake usipomtii Mungu lazima shetani umtii. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana utaratibu. Yeye shetani, usipofuata utaratibu wewe ni wake, ukifuata utaratibu wake wewe ni wake, hujafuata utaratibu wowote wewe ni wake. Yeye hakuachi. Huna utaratibu ni wake, umefuata utaratibu wake ni wake.
Ukienda kwa utaratibu wa Mungu hapo ndio amekukosa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utii ni dalili, ni ishara ya siku za mwisho. Watu wanakosa utii. Si hilo tu, lakini watu wanakosa shukrani. Ukiona watu wamekosa shukrani, Biblia inasema wale kenda wako wapi? Mbona umekuja peke yako kushukuru? Ni zamani za uovu. Ukikumbuka kipindi kile Yesu anasema, mbona umekuja peke yako kushukuru? Wale kenda wako wapi? Kilikuwa ni kipindi ambacho Yesu anakaribia kwenda msalabani. Na kile kipindi Yesu alisema hiki ni kipindi cha uovu, kipindi cha adui kutawala. Manake zile zilikuwa ni zamani za uovu. Na kwa sababu zilikuwa ni zamani za uovu, dalili moja wapo Yesu alisema kwamba ni watu kukosa shukrani. Manake utii kwa kile ulichofanyiwa haupo. Kwamba aliyekufanyia ukamwonyesha ishara ya kumpa thamani kwa kumtii, kurudi kwake tena kusema ripoti kwamba haya yaliyofanyika kweli ni hakika, ukashukuru. Watu wanakosa shukrani. Si hapo tu, lakini jambo lingine, watu wamekuwa na majivuno sana, kiburi, utii. Wamekuwa wenye kiburi, kiburi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za mwisho. Kwa usishangae mtu kuona na kiburi, hana shukrani, mtu hawatii wazazi wake, usishangae. Jua tu hii ni zamani za uovu. Changamka kama unaweza, alafu omba kwa Mungu ili awasaidie. Unaomba maombi gani? Omba Mungu ajulikane kwao, omba Mungu aachilie ukombozi wa nyakati kwao, na Mungu atawasaidia. Jambo lingine kama ishara, ishara ya tano ni kiasi. Kiasi. Kumbuka hivi vitu ambavyo vipo katika tunda la Roho. Mungu anazungumza kwa habari ya tunda la Roho kwamba ni pamoja na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza kwa habari ya vitu ambavyo ni vile ambavyo vipo katika ishara ya sifa za Mungu ambazo Mungu anazo sifa, kwamba Mungu ana kiasi pia. Mungu wetu sio wa kukurupuka kwenda chini au juu. Ni vitu vizuri sana ambavyo Mungu anavipenda, lakini ndani yake uwe na hakika shetani anavigeuza kwenye kiasi, anawafanya watu wasiwe na kiasi. Manake watu wanakuwa hawawezi kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Si tu kuweza kujizuia, lakini wanakuwa ni watu ambao kama ni wakali ni wakali sana, hawafai katika kuleta maelewano. Ni watu ambao hawana wema kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wanakosa kiasi. Lakini jambo lingine ni usaliti. Usaliti umekuwa ni mwingi sana. Cheki katika ishara nilizokupa kule mwanzo, nikisema ndio msisitizo mkubwa ambao Mungu amenipa kufundisha hili somo. Nilisema kwa habari za ndoa na familia, kwamba kwenye eneo la ndoa na familia ni moja kati ya kitu ambacho Mungu ameachilia msukumo ili niachilie hili somo. Na hapa anazungumza kwa habari ya usaliti. Usaliti kwenye ndoa umekuwa ni mkubwa, ziwe ni kwenye nyakati za hatua za mwanzo katika urafiki, hatua za mwanzo katika uchumba, hatua za katikati, hatua za ndoa kamili na familia. Usaliti umekuwa ni mwingi. Watu hawaogopi kile kiapo kilichopo kwa ajili ya maneno wanaotamka juu ya maisha watakayoyaishi kwenye ndoa baada ya kuoana. Wakishatamka wakiingia kwenye ndoa hawaogopi tena kile kiapo. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni zamani za uovu, hawawezi kukiona kile kiapo kama kina thamani na kinaweza kikawatisha, isipokuwa maelekezo walio nayo ni kuona ni vitu vya kawaida tu, na kwa sababu hiyo wamekuwa wakisalitiana, si tu kwa ajili ya ndoa, lakini kwenye shughuli mbalimbali, kwenye mipango katika ofisi, kwenye mipango katika kila namna ya majukumu, katika uchumi, katika mipango kwenye michezo, kwenye mipango katika maeneo tofauti, kwenye huduma. Watu wamekuwa wakisalitiana kwenye huduma, wanaanzisha huduma pamoja, lakini ghafla unakuta kuna msaliti anajitokeza, halafu vita, halafu kunatokea pangaranyiko wa mambo, mambo yanagawanyika. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni zamani za uovu. Adui muovu anapita katikati, anapiga misere ili kuharibu mkakati uliopo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipokuwa makini sana kumhamisha shetani na kumuhamisha na kumleta Mungu ajulikane, itakuwa ni shida sana kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, hofu ya Mungu. Nasema hivi vitu ni vitu ambavyo, yani kama ni tunda, kama matunda yangekuwa ni mengi ambayo Mungu anayapenda, basi hata hofu ya Mungu lingekuwa ni tunda mojawapo la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu ni kitu cha kimungu ambacho Mungu anakipenda, watoto wake wawe na hofu. Lakini ishara katika siku za mwisho, kwenye kipindi cha zamani za uovu, watu wanakosa hofu ya Mungu. Na nimekwambia kwamba shetani hana watoto aliowatengeneza.
Isipokuwa Mungu ndo aliyewatengeneza. Yeye anageuza tu. Kwa hata hivi vitu vyote ni vya Mungu, lakini yeye anageuza. Hofu ni ya Mungu, lakini shetani anatengeneza kitu kingine. Kwa anaharibu hofu ya Mungu, inakuwa hofu ya kitu kingine. Kwa watu wanakosa hofu ya Mungu. Kitabu kile cha Timotheo wa pili 3:5 inaonyesha kwa habari ya watu kukosa hofu ya Mungu, na kwa sababu wamekosa hofu ya Mungu wanakuwa wamepungukiwa kabisa, wanakuwa wanaonekana kama ni watu ambao wanampenda Mungu sana, lakini nguvu za Mungu wanazikataa. Sasa utajueje kwamba watu hawana hofu ya Mungu? We cheki, watu wanaonekana kama wanampenda Mungu, wanaenda kanisani, wanafuatilia vipindi vya ibada, wanafanya, lakini ukizungumza kwa habari ya nguvu za Mungu kuzitumia hawataki. Yuko ibadani, yuko wapi, anafanya kazi za utumishi, lakini kwenye kutumia nguvu za Mungu hataki. Kwa nini? Kwa sababu anapofika kwenye swala linalohusu nguvu za Mungu ili Mungu ajulikane, anamtafuta mganga wa kienyeji. Anapotaka kufikia kwenye hatua ya kutafuta nguvu za Mungu ili Mungu akomboe wakati, anatafuta mbinu zingine za adui ili apate kukombolewa. Sasa uwe na hakika, ukikataa kutumia nguvu za Mungu na huku unaonyesha unampenda Mungu, wewe hofu ya Mungu hakuna ndani yako, unapiga vitu ambavyo vya uongo, ishara zako ni za uongo. Kwa hiyo ni moja kati ya ishara, na ishara nyingine ni kwamba unabii ambao upo kwa kipindi hiki ni unabii ambao umeunganishwa na maarifa mengi ya ulimwengu huu. Namaanisha nini? Kuongezeka kwa uelewa wa unabii wa Biblia, kuongezeka kwa uelewa wa unabii wa Biblia ambao huko kuongezeka kunaambatana na elimu ya ulimwengu huu tulio nao, na kwa sababu umeambatana kwa inakuwa ni rahisi sana manabii wa uongo kujitokeza, kwa sababu wanakuja na kwamba wana maandiko ya Biblia kabisa, wanafungua, wanatupa maelekezo, lakini elimu ya dunia imeingilia kule kati. Wanatupa unabii ambao hawajakaa barazani kwa Bwana, wanatupa unabii ambao hawajakaa mahali pamoja na Mungu, na Mungu akawaachilia ujumbe huo. Na kwa sababu wanatoa ujumbe kwa sababu ya elimu walionayo, na wanatupa, wanatuambia ni unabii, nimetabiri hili, cheki limetokea hili, lakini mimi nilitabiri kwamba litakuwa, cheki hili limekuwa hivi, nilishatabiri nikasema, lakini cheki ilikuwa hivi. Wanatoa unabii wa namna kila namna, lakini cheki kule ndani unakuta ni unabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kuwepo manabii, na ni wazuri sana manabii, ila tunaogopa, si tu kuogopa, tunakataa hofu ile inayoletwa na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, jambo la mwisho ili tuweze kumaliza hapa. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho ni kwamba wanafunzi wa Yesu walipouliza kwa habari ya ishara za nyakati za mwisho, aliwatajia zenye kufanana na hizi, lakini waliuliza na siku hiyo itakuwa ni lini? Maana kama siku za mwisho nimesema kwa lugha nyepesi ni kipindi cha mavuno. Ni kweli tunajua kwamba kipindi cha mavuno pengine ni mwezi wa 4 au wa 5 au wa 3 au wa 6. Ni kweli ni kipindi cha mavuno, lakini ni siku ipi ambayo tutaenda kuvuna? Waliuliza hili swali, na Yesu aliwaambia hivi, hiyo siku itakuwa ni ile ambayo injili itahubiriwa katika dunia yote. Kwa moja kati ya ishara ya siku za mwisho ni kuona injili imegusa kila eneo katika ulimwengu. Tunafanya injili za namna hii kwa njia ya mtandao ili ziweze kugusa kila mahali. Si kwamba tunapiga hatua kwa ajili ya kufikia siku za mwisho. Tunatekeleza yale Mungu aliyotupa, lakini dalili mojawapo ya siku za mwisho ni kwamba injili lazima ipite katika kila mkoa, katika kila eneo, katika kila kijiji, katika kila eneo, ili kusudi dunia nzima isikie habari za Kristo. Na kwa sababu imesikia, hapo ndipo mwisho utakapofika. Kitabu kile cha Mathayo 24:14 anazungumza habari hizi kwamba hakuna siku kufika mpaka injili ifike kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kanisa. Sasa nimezungumza kwa habari ya mambo hayo kama miongoni mwa dalili za siku za mwisho, ili tunapojifunza usiachwe, uweze kuelewa. Lakini siku ya leo nilitamani tuangalie pointi ya tatu, ambayo pointi ya tatu tutaenda kuitazama vizuri siku ile inayofuata, kwa maana ya semina siku ya 4, lakini nitahitaja hiyo pointi ya tatu. Pointi ya tatu inasema, kwa maana ya mambo ya kuzingatia zamani za uovu. Jambo la tatu linasema, imarisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tumejifunza kwa habari ya mambo ya kuzingatia zamani hizi za uovu. Tumesema jambo la kwanza ni kumtafuta Mungu kwanza, Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Jambo la pili, ukishajua Mungu ni wa kwanza kwenye maisha yako, tafuta msaada kwake, alafu akileta msaada, pokea msaada kwake. Jambo la tatu sasa, umemtanguliza, uko tayari kupokea msaada. Sasa ili msaada ukufikie na uwe rahisi kufika kwako na upate kila wakati, imarisha imani yako. Hili ni jambo la tatu. Usipoimarisha imani yako, uwe na hakika utamtanguliza Mungu kwanza, alafu utatafuta msaada, hautaupata, kwa sababu msaada wa Mungu kwenye maisha ya mtu unategemea kiwango cha imani yake. Anasema hivi, kwa sababu ya imani yako umepokea, kwa sababu ya imani yako umepona, kwa sababu ya imani yako enenda zako, umesamehewa dhambi zako. Kwa nini? Kwa sababu kinachofanya kazi zamani hizi za uovu ni imani. Kuwa imara, imani yako ndio inayofanya kazi. Na ndio maana katika dalili ya kwanza kwenye nyakati za mwisho nimekuambia watu watajitenga na imani, kwa sababu imani ni kipengele kikubwa katika uhusiano wa mwanadamu na Mungu. Ndio maana zamani hizi za uovu, jambo moja wapo la kuzingatia ni kwamba lazima uhakikishe unaimarisha imani yako. Imarisha imani yako ili Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yako. Imarisha imani yako ili upokee, utafute msaada kutoka kwa Mungu. Imarisha imani yako ili Mungu ajulikane. Imarisha imani yako ili ukombolewe wakati. Mungu akomboe wakati kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki tuendelee sana hapa kwa sababu ya muda, lakini tutaendelea pointi hii ya tatu kwenye siku ile ya 4. Ninakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja nami kwa ajili ya fundisho hili, kwa maana ya semina siku hii ya tatu. Mungu akubariki sana. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufuatilia hiki, hebu rudi nyuma, fuatilia semina zilizopita, alafu Mungu ataachilia vitu kwa upana na utaelewa kwa upana. Inawezekana mahali hapo ulipo unatamani kwamba hakika katika maisha haya nimesikia kwa habari ya siku za mwisho, na hizi dalili ambazo mtumishi wa Mungu amezitaja ni dalili ambazo zinaonekana na zimekuwa ni hatarishi. Nataka nikwambie hii habari njema ya kwamba hizo zisikutishe. Nimekupa ili ujiandae. Nimekupa ili ujiandae. Mungu ameachilia nafasi ili ujiandae. Alafu ujue, ili ukishajua upate nafasi ya kuhakikisha unakimbia na kumhamisha shetani na kuhakikisha Mungu anajulikana ili akusaidie kukomboa wakati. Na katika kipindi hicho upate tafakari kubwa ya kumtafuta Mungu, ya kuimarisha imani yako, ya kutafuta msaada kutoka kwake kwenye maisha tuliyo nayo. Ukikwepa hivyo vitu vya kumtafuta Mungu umeharibikiwa, na kwa sababu umeharibikiwa itakuwa ni shida sana kwako kuishi maisha haya na ukafaidi ule uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Inaenda kuomba ili Mungu akusaidie, ili haya mambo yote uweze kuyaweza. Mungu, asante na kushukuru. Asante kwa ajili ya somo hili la leo. Watoto wako hawa wamesikia na wengine hawajasikia, kwa sababu wenye kusikia ni wale ambao Mungu amewakusudia, ni wale ambao wako tayari kinyakati, kwa sababu si wao wanaoamua, bali nyakati. Na kwa sababu nyakati ndio zinaamua, basi wale ambao Mungu kwa nyakati kuna kusudi lako kupitisha kitu ndani yao, basi Mungu wasikilizishe sauti hii, ili kwa kuwasikilizisha hii sauti wapate kupokea kile Mungu alichokikusudia, alafu wapate kukombolewa. Haijalishi ni wimbi gani lilikuwa limewakumba, alafu wakajikuta ndio wamekuwa wa kwanza kuleta vita, ndio wamekuwa wa kwanza kupinga imani, wamekuwa wa kwanza kupoteza upendo, wamekuwa ndio wa kwanza kuwa wasaliti, wamekuwa ndio wa kwanza kuwa na viburi, kutokuwa na utii, wamekuwa wa kwanza kukataa kuwapenda ndugu zao, wamekuwa ndio wa kwanza kutokuwa na hofu yako kwenye mazingira, wamekuwa ndio wa kwanza kuwa manabii wa uongo, wamekuwa ndio wa kwanza kuwa wenye kutoa mafundisho ya uongo, wamekuwa ndio wa kwanza, ndio wa kwanza. Lakini Mungu leo uko tayari kwa ajili ya kuhakikisha leo tunaweza kumhamisha shetani kwenye mazingira katika ulimwengu huu wa sasa, ili katika kumhamisha kwenye ile nafasi ambayo anatawala kwenye uovu, ili wewe ujulikane, utawale, ulete Nuru yako, maana katikati ya giza nuru ikija inaharibu matokeo ya giza, inakuja matokeo ya nuru, na Mungu unajidhihirisha na wewe utajulikana. Lakini si hapo tu, utakomboa wakati. Ninaweka mikononi mwako nikiachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu juu ya kila mmoja ambaye Mungu ananitazama, damu ya Yesu juu ya kila mmoja ambaye Mungu ananisikiliza, damu ya Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko tayari ili iachilie ukombozi, ukombozi, apate msamaha, ondoleo la dhambi, liguse kwenye utu wa ndani, ili Mungu awe safi, ili safishe kila uovu, kila uozo, kila uchafu, ili awe salama, ili tunaposimama kumhamisha shetani apate nguvu ya kumhamisha katika jina la Yesu. Nguvu za giza, roho zote za kipepo, kila hisia mbaya, kila hatari mbaya kwenye maisha yake, sawasawa na neno siku ya leo kwenye kitabu cha Timotheo ile sura ya kwanza 3 sura ya kwanza inaposema kwa habari ya kile Mungu ambacho umekiachilia ndani yetu ambacho tunapokea siku hii ya leo. Ninaomba Mungu li hai zamani hizi za uovu na siku hizi za mwisho, ingilia kati ili tumhamishe shetani asipate nafasi. Nawe Mungu wasaidie watoto wako nyumbani, wasaidie watoto wako ofisini, wasaidie watoto wako barabarani, wasaidie watoto wako kwenye ile kazi ambayo Mungu umewapa, wasaidie watoto wako kwenye eneo ambalo Mungu analifanya kwa kazi ya mikono ambayo ni baraka umewapa, katika jina la Yesu. Kwenye familia, ile migongano kwenye familia kwa maana ya kutokuwa na mafikiano mazuri, katika jina la Yesu. Kwenye familia usaliti, katika kwenye kanisa kazi yako ule usaliti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe Mungu ambaye uko tayari kwa ajili ya kutusaidia, uso wako utembee pamoja nasi, utufunike ili maisha yetu yafurahi, kwa sababu uko tayari kwa ajili ya kukomboa nyakati zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tawala, mfalme amani, tamalaki Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru kwa kuwa uko tayari kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa, katika jina la Yesu naomba nakushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Kuna mahali tunaelekea, tuendelee kuomba. Asante sana.